Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, tupo katika mwezi mtukufu wa Shaaban, kesho kutwa tunaikaribisha Ramadhani. Tunakumbushana tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi, man swama akhir yaum al-ithnain min Shaaban ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayefunga Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa Shaabani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote. Ukifunga Jumatatu ya mwisho ya Shaabani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yote yaliyopita. Na Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa Shaabani ni hiyo Jumatatu ya mbele inayokuja hapo mbele inshallah. Ukifunga siku hiyo tu, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama akhir yaumil ithnain min Shaaban ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu yoyote atakayefunga Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa Shaabani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote yaliyopita. Usisahau kufunga Jumatatu hiyo ili Allah akusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Ramadhani inapofika, ingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa moyo wako uko safi, nafsi yako imekunjuka. Funga Ramadhani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakumbushana kwamba Jumatatu ya mwisho ya mwezi wa Shaabani ukifunga siku moja tu, basi Allah anakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Jumatatu yenyewe ni hiyo inayokuja hapo mbele. Mwenyezi Mungu inshallah atujaze kheri. Usisahau kusubscribe kama kawaida na kufuatilia darasa zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.